Ndugu zangu katika Kristo, katika somo la Injili tunakutana na Yesu ambaye anajibu swali aliloulizwa na Peter, Mtume Petro, kuhusu msamaha na kusamehe. Sisi sote tunafahamu ubaya wa dhambi, jinsi dhambi inavyoharibu mahusiano yetu na Mungu, mahusiano yetu na jirani na mahusiano yetu na nafsi zetu. Na ili kuthamini basi upendo na huruma ya Mwenyezi Mungu kwa sakramenti ya upatanisho, ni lazima pia tuone ubaya wa dhambi. Na tunakwenda katika sakramenti ya upatanisho mara nyingi kwa sababu tunajitambua sisi ni wakosefu, tunajitambua sisi ni wadhambi, tunajitambua kwamba tumeharibu mahusiano na Mungu, tumeharibu mahusiano na jirani zetu, na tumeharibu mahusiano na nafsi zetu. Ili basi msamaha ukamilike, inabidi pia sisi tutambue kwamba wenzetu, binadamu wenzetu nao ni wakosefu. Inabidi tuwasamehe kama tunavyopokea msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Na hilo ni tendo la unyenyekevu, tendo la kujikubali kwamba nataka kuwajibika kwa ukosefu wangu. Kipindi cha Kwaresma kinatualika sote tuwe wanyenyekevu, tutambue uovu wetu na tukimbilie wema wa Mungu. Basi katika ibada ya misa takatifu siku ya leo, tuombe neema ya unyenyekevu, ya kujitambua na kukubali udhaifu wetu, ili tuweze kupata msamaha na tuweze kuwa wepesi kuwapatia msamaha ndugu zetu waliotukosea.